Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Ingia hapa. Hapa.
Ni nini?
Kiongozi.
Ni nini mbaya?
Guest of honor amefika. Keti. Keti. Come sit hapa kando yangu.
Ni nini mbaya na wewe? So wewe ndio umepanga hizi zote. Hapa ndo nimekujia pesa.
Kupanga nini? Nani?
Ah, ulimwambia ni pesa.
Mshindi wa milioni 1.5.
Ulimwambia ni pesa.
So wewe ndio umepanga hivi vyote.
Kuja uketi hapa, acha mambo mingi, masaa mbaya. Nani?
Lakini kijana, ni nini wewe inakuumanga?
Keti huko. Na mimi leo usiniongeleshe vibaya venye ulikuwa
Ni nini inakuuma?
Nancy.
umeweza ati kuniongelesha kwa kwenu na huyu mzee wako.
Ni nini ukuuma? Mbona unafuatilia na
Huku ni kwangu unaweza
Nancy, ne.
tabia?
kuja.
Nancy, Tafadhali mwambie aketi
Mbona?
Keti hapo.
kama ananisikia.
Sasa hizi ndio umekuja kunifanyisha.
Keti hapo.
Msichana. Nancy, please sit.
So hizi ndio mmekuja kunifanyisha hivi.
Huyu msichana kwa kiburi sana. Keti.
Mimi niko na tu maswali kadhaa na wewe, hadi sina story mingi na wewe by the way.
Keti pale. Keti.
Na usinirushe hivyo wewe kijana, hata
Sina story mingi.
Keti Keti kwangu wewe
kama huku ni kwenu usinirushe.
Keti.
niambia.
Usinirushe, usijaribu wewe. Umesahau.
Mimi nilikuwa tuna maswali kadhaa na wewe ndo maana. Hadi ni vizuri nimesikia walikuwa washakupigia simu.
So
Amekujia milioni 1
Uko aje?
mlikuwa mmepanga, mlikuwa mmepanga na
huyu.
Mimi sikuwa nimepanga, mimi nimefika hapa nikaambiwa unakuja, niko kama nakuja ni vizuri. At least utanisaidia kujibu maswali kadhaa tu zenye niko nazo.
so mmekuja kufanya nini huku? Mmekuja kufanya nini huku?
Mimi nilikuwa nakuuliza Nancy, mtoto wangu ako? Shiko ako?
Sisi unaniuliza mtoto. Mtoto for sure najua pale mtoto wako.
Unajua sasa hata polisi wakifika, kwa sababu well watakupigia anytime, kama hawajakupigia ukakata hiyo simu juu haujakuwa ukishika simu zangu, atauliza mtoto wako wapi na ni wewe ulikuwa wa mwisho kumuona. Si ni wewe ulikuwa wa mwisho kumuona?
Si surely. Mtoto najua pale mtoto wako. Hebu uliza hata bwana wako. Hebu muulize.
Bwana wangu, si mmekuwa pamoja the whole time,
Vaa hii kitu wewe.
Maybe.
si hadi labda ni nyinyi mmepanga mkamficha nyi wawili.
Maybe ni bwana wako. Hebu uliza bwana wako wewe.
We hapo ongea kitu ya ukweli. Hapa hatujakuja ujinga.
Wewe na wewe ni nini? Ni nini mbaya na wewe?
Useme kwenye mtoto ako.
Ujinga gani wewe?
Haya. Rejeza swali venye hii iko.
Ujinga wako na ujinga pia.
Ujinga gani wewe?
Abu rudisha swali yenye tu unaulizwa huko.
Mimi nimekuuliza tu swali moja, mtoto wako wapi?
Unaulizwa nini? Si nimesema sijui pale mtoi yako.
Ulimpeleka shule, kwani alichange shule na sikujua alichange
Madam,
Sijui pale
shule?
unajua utasema mahali mtoto wako.
mtoi aje. Wewe usiniletee ngori
Ama tuwe mshindi.
Huyu mtu anatubeba aje?
wewe.
Huyu anafaa alale ndani leo
Wewe. Wewe.
Unatubeba aje wewe?
huyu.
Wewe na
Hebu toa mtoto kando yako.
Kila saa kazi yako.
usiniletee.
Mtoto ulipeleka shule, ulipeleka
Huyu anafaa alale ndani leo.
Usiniletee wewe.
shule kazi yako.
Rudisheni mtoto wenu,
Eh?
Ni uniambie mtoto wako ama leo unalala ndani.
nimewachia uwanja.
Eh.
Mimi sijui pale mtoi yako.
Utalala ndani. Nancy, utalala ndani.
Unasema haujui mtoto kwenye yako kwani
Wewe usinipige wewe hata kama ni
Ngoja.
nini?
bibi yake.
Hebu kwanza kaa chini.
Hebu nitakuchapa Nancy.
Usinijaribu. Wewe ambia huyu bwana wako achane na mimi.
Kaa hapa.
Mwambie achane.
Tulia, keti, ni utulie pia wewe ukalishe.
Mtoto ako wapi?
Ukalishe chini.
Mtoto ako wapi?
Nataka kujua kwenye mtoto
Hebu kaa chini uulize swali
Mbona
wako.
venye tu iko.
usimuulize yeye na ni bwana wako?
Si oh. Sawa, acha niulize.
Mbona usimuulize yeye na ni bwana wako?
Nancy na Kim, mtoto wangu ako wapi? Kwa sababu
Mtoto si ni wewe ulichukua ukapeleka shule?
Mbona usimuulize yeye na ni bwana wako?
mtoto wangu nyi wawili.
Huyo anaonekana anajua kwenye mtoto wako.
Nyi wawili mniambie ni mlimpeleka ushago ama mlimpeleka ushago yao?
We, hizi ujinga tu.
Hey,
Useme kitu
Kwa sababu
cheki huyu,
venye tu
niliwacha kwa hiyo nyumba nyi wawili.
cheki huyu. Wewe hata huwezi kuwa na adabu mwanaume mkubwa.
Niliwacha kwa hiyo nyumba nyi wawili. Mi hadi nikikosa, by the way, hadi si wewe pekee. Mi niko na vurugu na nyi wawili by the way. So ni mniambie kwenye mtoto wako.
nini madamu anataka?
Muulize.
Ai, mimi sijui.
Otherwise leo
Madamu unataka aje?
Mimi sijui, sijui.
kutawaka moto hapa. Mi nataka kujua kwenye mtoto wangu wako.
Ati hujui?
Sijui.
Unataka kujua?
Wewe na wewe usiniletee ngoli wewe.
Unataka kujua?
Usiniletee ngoli. Sisi usinipige juu ya huyu bwana wako. Sawa? Usinipige juu ya huyu bwana wako.
Nancy, Nancy, umesema hautaniambia kwenye mtoto wangu wako?
Mimi sijui.
Umesema hautaniambia kwenye mtoto wangu wako.
Mimi sijui penye mtoi wako wako.
Tulia, tulia, ataongea. Usipige.
Sijui.
Usipige.
Kwanza tuende tutoe mtoto kwenye.
Unaona utachapwa. Utachapwa. Utachapwa, madam.
Jana yeye.
Sijui.
Madam, madam.
Acha.
Sijui penye mtoi wako.
Kuja hapa.
Madam utachapwa. Tulia. Si ushike bibi yako bana. Wewe na yeye ongea, chachana.
Unamshika, unanishika pia mimi.
Mbona nimemwambia sijui penye mtoto
Unanishika,
Kaa.
wako wake.
unanishika mimi.
Wewe na wewe ni nini hizi zote ni wewe
Keti hapo.
Nitakupiga.
umeniletea?
Unanishika.
Nitakupiga.
Si ni wewe umeniletea hizi zote?
Sinuli mleta, sinuli mwentertain, sinuli mwentertain, sinuli mwentertain.
Si wewe ndio umewaleta hapa? Si wewe ndio umefanya nipigwe? Si wewe ndio umefanya nipigwe wewe?
Sinuli mwentertain hapa ni mtoto wangu akapotea wewe.
Eh?
Au unafikiria sijui Nuli? Nuli mwentertain. Huyu msichana anajua kwenye mtoto wangu wako huyu.
Wewe najua. Kwani mimi sina mayai?
Anajua kwenye yako. Anajua kwenye
Sijui. Sina mayai ya kuzaa, si ndio?
Tulia.
Achana naye.
Situlie.
Sina mayai ya kuzaa.
Toka hapa. Kama utanisaidia kupatia huyu mtoto, ni utoke au uketi huko.
Si kwanza usikie kwenye tu
Uketi huko.
Tulia, tulia.
mtoto wako.
Wapi?
Sikia kwa
Wapi?
Salim.
Unajua umenileta, umenitoa kwa shughuli zangu kuja kunifanyisha kazi kaa hii.
Salim. Salim, shika huyu. Salim.
Unishike na wewe nini?
Keti.
Mbona unanishika Elvis?
Toka hapa.
Mbona mlinileta huku hadi?
Unishike nini wewe?
Hao wanisaidii.
Toka. Toka.
Tulia.
Si tuambie mtoto kwenye tu hapo.
Tuongee ukweli.
So hizi zote ni nyinyi mmepanga?
Nani?
Nyinyi ndio
Zima mic zenu.
Si mimi hata
mmepanga?
Huyu huyu.
mpaka
Hey.
Nyi wawili ni mwamua kwa sababu unanishika kwa sababu mlimchukua mkampeleka ushago kwenu, si ndio?
ngoja.
Tulieni.
So Elvis umefanya nikuje kupigwa, si ndio?
Mlimpeleka ushago kwenu. Mimi naona ndivyo mmeamua. Umeamua.
Wewe ndio unafanya nikuje
Uliamua ulimbadilisha.
Nasema
nipigwe, si ndio?
Amekuwa akiishi wapi kwanza?
Eh?
Amekuwa akiishi wapi?
tulia kidogo. Tulia.
Ha, sikizeni
Keti.
Wewe ndio umeleta hizi
Keti.
waambie, sikizeni waambie.
zote.
Amekuwa akiishi wapi?
Sawa, sikizeni.
Na mbona hajakuwa akishika simu zangu?
Tusikizaneni. Hakuna haja ya kelele.
Nini?
Kelele haiwezi saidia. Si tuketi hapa tafadhali. Hakuna vita. Hakuna vita. Keti hapa.
Oh, huyu venye amejaa moto hapa, anajua kwenye huyo mtoto wako.
Atasema kama nayo ni uongo, mimi nayo wewe kwangu sikuja kuletea kelele, sawa?
Ninajua kwani mimi sina mayai ya kuzaa. Wewe na wewe usiniletee. Si wewe ndio umeleta hizi zote? Si wewe ndio umeleta hizi zote kwako so?
Nitakupiga bado ushangae.
Kaa chini, kaa chini.
Kwako so?
Keti hapa.
Wewe,
Salim.
So kwako?
Nataka tu atueleze.
najua nyi wawili, mmoja wenu leo umenileta hapa leo, mmoja wenu lazima aniambie kwenye mtoto wangu wako. Either that ama watalala ndani wote wawili.
Watasema. Watasema.
Nyi wawili mnalala ndani. Kwanza nitapigia polisi, acha nikatae kujua.
Ngoja, tulia.
We.
Nikuulize.
Jinga.
Nataka tuongee kama watu wazima. Hakuna haja ya vita, si ndio? Hakuna haja ya vita, si ndio? Hakuna haja ya vita. Tuongee kama watu wazima.
Nyazo.
Ah, mtoto nani alimtayarisha kwenda shule hiyo siku ya mwisho?
Mtoto of course ni mimi.
Ulimtayarisha na ukampeleka shule.
Yeah. Nilimpeleka shule mtoto mimi venye nilimpeleka shule nikarudi.
Na ukarudi kulala na bwanangu.
Ah, swali lingine. Acha nikuulize swali.
So si hata wewe
Usiongee vibaya, usiongee vibaya hapa.
ungemweka vizuri.
Usiongee vibaya hapa. Hapa hakuna kuongea vibaya.
Mbona yeye anaongea vibaya ula?
Tulie, sawa?
We usinigonge, usinigonge.
Hebu mgonge tena hadi kama kuna nyaunyo hadi aletewe.
We hata kama ni kwako please. Sawa? Heshima.
Heshima gani? Sasa kuheshimu mimi.
Heshima gani? Ni utu vidole toko tudogo wewe. Heshima heshima nini?
Sio wewe uko beta uko na kubwa.
Eh.
Uko beta uko na kubwa.
Ah, umesema hivyo. Na nikikwambia ya kwamba kupitia ushuhuda ambao tunasikia ni ya kwamba hiyo siku mtoto hakuwa shuleni. Hakufika shuleni. Utajitetea aje ukisema ni wewe ulimpeleka?
Sasa mimi nilitoa mtoto of course, nikamvalisha nguo za shule, nikampakia kila kitu, nikampeleka. Si mtoto uchukuliwa na basi. Sasa mimi kupeleka mtoto nini apande basi aende shule. Hapo nitakuwa ama ni gari ya basi nini? Si wataongea na huyo driver.
So wewe uko sure aliingia kwa basi ya shule?
Aliingia kwa basi ya shule.
Na mbona naambiwa huyo mtoto hakukanyanga geti ya shule?
Sasa hapo uulize, kwa sababu mtoto mimi ningekaa kwa wewe unakaanga kwa basi ya nini ya shule unaenda na mtoto ama unamwachanga hapo nini akienda?
Sio nataka ni kama sijakuwa nikiuliza. Eh, hapo hadi hapo sijakataa. Lakini mbona niende na niambie huyo mtoto hakukanyanga hadi kwa hiyo basi?
Sasa hapo uliza driver.
Driver mwenyewe hakuchukua huyo mtoto.
No.
Hakuchukua.
Sikizeni.
Hakuchukua huyo mtoto.
Sikizeni.
Unafikiria sijauliza?
Kwa shule kuna kitu inaitwa roll call. Na ukitaka tuendelee venye unaendelea, tukushike hivi kama hizi tutakushika.
Si ndio? Si lazima hadi
Unaona? Tunaweza ita huyo mwalimu, si
si niko na namba zao zote hapa, wanafikiria sijakuwa nikifuatilia.
Na mwenye alikuwa na gari.
na mwenye alikuwa na gari hiyo siku aulizwe, je, mtoto siku fulani aliingia shule?
Atafutwe.
Roll call inasemanga.
Kama uko sure nikiwapigia, na unajua ni eti hii ni inaitwa aje? Ni process tu mnaifuatilia. Hizi ni vitu zote nishafanya. Nishaongea na hao watu wote, wanajua mtoto hakuwa shule.
Tuambie mtoto.
Saa ni aseme ukweli.
Mimi sijui pale mtoto wako.
Tuambie mtoto ako wapi?
Wewe na usinigonge.
Nancy, sema kwenye mtoto wangu wako
Tuambie mtoto ako wapi?
Mimi sijui pale mtoi yako.
tafadhali. Nancy, sema kwenye mtoto wangu wako
Sijui pale mtoi
Usiitikie vita ianze.
tafadhali.
yako.
Mimi nataka tu kujua, mliniita hapa in the name of mtanisaidia kupata mtoto. Hadi nilikuwa hadi nishatoa kwa hii mix kwa sababu ya vitu
Sasa na mimi mliniita
Juu sasa hata sisi tunataka
zilitendeka last time.
kufanya nini?
tupate huyo mtoto.
Mimi sijui,
Na mimi mliniita kufanya nini?
hebu ulize nani alisema alipeana namba yako kwanza ndo upigiwe.
Ni huyu.
Kwani
Aliitwa juu hata simu hako anapokea.
Si ndio? Si pia mimi hajakuwa akipokea zangu. Mimi nilikuwa nimekuachia CID wakuja wakutomoe kwenye ulikuwa umejificha wewe.
mlitoa wapi namba yangu? So mlitoa wapi namba yangu? Hizi ndio vitu mmekuja kunifanyisha.
Unajua Nancy, unaona ni kama
Atupatie mtoto wewe.
Cheki huyu na yeye.
Utupatie mtoto.
Unanisimamia kaa nani?
Nasema utupatie mtoto.
Nancy.
Nasikia?
Unanisimamia kaa nani na wewe?
Nancy, Nancy, wewe ni sister yangu, nimekulea by the way.
Nasema utupatie mtoto wewe.
We, hata sasa nilikuwa nimekuangalia mimi hadi nikuitishe, we ni kama mtoto wangu basically. Nimekulea kutoka lini? Si nimekuwa nikituma pesa hadi time ulikuwa high school ufunzwe wewe. Alafu unakuja kunipotezea mtoto wangu. Si unajua we mwenyewe venye mme interact na Shiko, huyo mtoto anakupenda, anakutrust na anakujua vizuri sana. Sasa mbona unifanyie hivi shwali? Mbona unifanyie hivi? Ama ni chuki, ni chuki imekuwa ikibrew for this long. Eh? Ndo ukaona hivi tu ndivyo unaweza ni punish. Kusema tu kweli, kwa sababu huyu mtoto si nimwambia huyu msichana nimemlea. Like hizi ndizo shukrani zenye tunapata.
Unamwangalia aje hapa?
Ai wewe.
Hizi ndizo shukrani zenye tunapata after hizi vitu zote.
Tunaongea na wewe ama tunaongea na sisa yangu?
We ngoja. Keti huko.
Eh, bwana ambia huyu mtu wako na usinipige sis. Usinipige, usijaribu.
Kwanza
Usijaribu kama unataka heshima na mimi. Kama unataka heshima, sawa?
Tulia.
Kama unataka heshima.
Chana yeye.
We, unajua ako na kiburi, ni kama ako na kiburi mingi, ni kama
Kama unataka heshima.
Kwanza hiyo sikia venye unaambiwa.
amesahau mimi ni mkubwa wake huyu.
Nani, mbona unataka kunipiga? Si mtu uliniita hapo unipiga ama ulikuja kuuliza maswali?
We, kona bahati ingekuwa we
We.
Tujibu maswali.
wastani kukupiga we, tungekuwa mimi na wewe.
Tujibu maswali basi. Keti hapo, tujibu maswali.
Ni ujibu niambie kwenye mtoto wako.
So unanishikilia nini?
Na unajua vizuri sana over the past few years nimerealize wewe ni muongo by the way.
Unanishikia nini?
So unajua kitu yenye unaendeleza. Leo tutajua.
Ndio maana achukui simu.
We, keti hapo. Anajua chenye anaendeleza, ndio maana amekuwa akikata hizo calls zote. Ama unafikiria hujakuwa
So hebu wacha niwaulize. Eh, bro, nipe space. Niweke miguu zangu.
Unataka kwenda wapi? Miguu ama tumiguu?
Kuna bahati amekuweka hapo, otherwise nitakuokota mangumi zingine wewe.
Hakuna kupigana.
Sis, unaongea nini hiyo?
Unajua unasahau mimi ni mkubwa wako. Unakaa ukisahau.
Of course wewe ni mkubwa.
Si unipe heshima yangu basi safi.
Sijakataa. Si hata wewe unipe heshima yangu.
Gani hiyo kama ni wewe umeanza hizi vituko zote?
Wewe ndio unafaa unipe heshima.
Gani nakupea heshima gani? So far ni nini umefanya yenye iko worth heshima?
Oh, yeye anafaa kukupea heshima.
Unipe heshima yangu.
So far nini umefanya yenye iko worth heshima yangu wewe? Unajua hadi nakuview vibaya hadi kuliko venye nakuview kwa chini sana, kwa sababu mbona uende kulala na wanaume wa wenyewe?
Wewe mwenyewe ulikuwa umemweka vizuri.
Hauogopi hadi Mungu wewe? Hauogopi hadi Mungu wewe?
Ulikuwa umemweka vizuri ndo asilale na mimi.
Mbona usikuje uniambia hujamuweka vizuri?
Hey, sis, mwanamke ni kujiweka vizuri. Excuse me.
Mimi ukiniangalia hivi nakaa sijajiweka vizuri.
Hey, bro.
Wacha kuongea kama mjinga hapa, sawa?
Umejiweka wapi?
Ukiniangalia hivi nakaa, mimi ukiniangalia hivi nakaa sijajiweka vizuri wewe.
Umejiweka wapi? Umejiweka wapi?
Nishindwe kulea familia yangu na nikulee wewe kama addition wewe.
Umejiweka wapi jamani?
Kwa sababu nimekulea wewe kama addition.
Tulia.
Wewe nikuchukua nikakulea
Wewe, tulia.
Mimi nilikwambia
kama mtoto wangu.
Mtoto lazima utaleta.
unichunge, nilikwambia.
We.
Mtoto,
Sio ungerudi ushago.
leta mtoto.
Ushago yenye unasikia
Keti hapo.
Bro,
unawaka ni kama hautaki kurudi huko.
Leta mtoto. Hebu atupe mtoto.
Wewe.
Eh?
We, mimi sikukuitisha pesa
Hii hapa.
Nitakuonyesha wewe haujui.
yako, sikukuitisha.
Si hata mimi nataka mtoto.
Wewe ajenda ni mtoto. Tupe mtoto wewe.
Cheki huyu, cheki huyu.
Keti hapo.
Nasema nataka mtoto.
Ni useme
Kwani
Unataka mtoto wapi?
kwenye mtoto wako.
unaongea aje?
Mtoto ako wapi?
Ni useme kwenye mtoto wako.
Niko naye wapi? Ama unataka nikuzalie?
Mtoto ako wapi?
Ako wapi mtoto wangu Nancy?
We,
Nancy ako
Mtoto ako wapi?
mimi sijui penye mtoto wako ako.
wapi mtoto wangu wewe? Ako wapi mtoto? Si wachana na huyu msichana ni mgonge huyu.
Sina wewe utoke basi tupigane tumalizane.
No. Guys,
Tulia.
nianguka.
Tulia pale Cecilia. Usitake vita. Vita wewe suluhishi kitu. Keti hapo leo ama nikupige kofi kutoka Kenyatta.
Naambia huyu sasa.
Cheki mtu ananiambia eti nipige kofi nitolewe Kenyatta.
Fanya kazi.
Hey, cheki. Cheki hata si uache kuvaa pencil kwanza.
Mtoto wangu ako?
Tulia.
Mimi sidai kukaa hapa, mnisaidie.
Na vaa pesi. Sawa.
Do you need any help?
Hawapigani tena hapa, hakuna vita tena. Wapi?
Kutakuwa nazo nisipoambiwa kwenye mtoto wangu ako in the next few minutes.
Ah, nipe namba ya mwalimu. Nipe namba ya huyo mwalimu. Wapi simu?
Niko nazo zote hapa, hadi ya driver niko nayo ukitaka.
Ai, kuja ukae hapa katikati hapa wasipigane. Usitikie wapigane, sawa?
Mr. Kangi ujinga.
Na huyu ameenda KDF.
Nani huyo?
Nasema wewe umeenda KDF, unaweza mpiga sana.
Oh, ajuu ya Special Forces.
Ndio hizi namba. Nancy, mtoto wangu ako?
So unataka nikwambie mtoto sina. Kama umeona nikiwa nimezaa.
Utamjua tu, tutajua tu kwenye yako.
Kwani ulikuwa umenizalia nikulelee?
By the way, hiyo ndo makosa yenye nilifanya.
Ulikuwa umenizalia nikulelee.
Kukulea, alafu ni expect unisaidie.
Mimi sikukuitisha pesa yako. Sikukwambia unilee.
It's your choice. Msichana, it's your choice.
Enyewe. Not yourself by the way. Usiwahi lea msichana hata kama ni dada yako, atakuja kukuumiza.
It's your choice. Mimi sikukuitisha pesa yoyote. Sikukuitisha na sikukwambia unilee. Wewe ndio ulinitoa kwa mam ukakuja kuniweka huku, okay? So mimi hata tukuongea kitu na wewe.
You should be grateful.
Hata hajui by the way, hata akiwa ameulizwa nani alimlea, alikuwa anatuma pesa akiwa high school afunze.
Grateful for what? Si ni yeye alijitolea. Si ni yeye alijitolea.
Pocket money yake ni mimi nimetoa
Hebu
You know,
kwa mfuko yangu.
nikuulize wewe.
you're very stupid.
Mtu
You're very stupid.
Usikie venye anaongea wewe.
anajitolea. Mimi sikumuomba kitu hata mmoja.
You're very
Unasikia venye msichana anaongea wewe?
Sikumuomba.
How can you talk like that?
Hey.
Nte, can you talk like that?
Ngoja siku yako inakuja wewe.
Kwani udai niongee?
Mi nataka tu kujua kwenye mtoto wangu wako.
Mimi hadi sijui
Hizo vitu zingine
Akapi mtoto wenyewe.
wamekutoa wapi.
nishakuachia wewe na miungu yako wewe.
Akapi mtoto wenyewe.
Juu hadi I doubt unapenda Mungu wewe.
Sasa unataka nikwambie nimepeleka wapi?
Ni wewe anauliza akapi mtoto wenyewe.
Unataka nikwambie nimepeleka wapi? Unaniona na mtoto hapa nimezaa?
Ndio hizi namba niko nazo. Elvis, humu ni wena pea.
Ningekuwa nimezaa ndio ungeniuliza mtoto.
Yes, acha najaribu kuishtua kiasi charge.
Oh.
Kama unataka ushikwe, mimi nakwambia kuna kitu ishi kwa giza. Lazima utashikwa. So watu tuita mwalimu akuje aseme ni kweli.
Nikijua huyu anaenda
Huyo mtoto
Atakuja.
kulala ndani. Huyu lazima ukule miaka kama 10 hivi.
unashikwa hapa utoki, by the way.
Leo lazima ukule miaka kama 10 hivi, utajua ujui wewe.
Hapa utoki wewe. Kichwa wewe.
Your son.
Wewe nimekuambia uende utoe hizi mama nini pencil umetuvalia hapa.
Ora hapa nguo za mia kutoka juu hadi chini.
Yaani umenibaia, umebai, cheki unaenda unabuy pencil, you are a man.
Hii hata ulibai hii ulibai ukapewa hii.
Amani unaenda unabuy pencil. So inakuhusu, inakuuma nini? Ama unasikia kulia?
Nasikia kwa.
Si ukalie.
Unasumbua watu nako kakitamba umefunga kwa hiyo kichwa wewe.
Ni yangu, ni nini?
Ah, na pesa ya nani?
Nimekuomba.
Ulinunua na pesa ya nani wewe?
Kwani nimekuomba? Nimekuomba.
Ah, na pesa ulinunua ya nani? Na simu by the way sijasahau simu ni yangu.
Nimekuomba. Nimekuomba.
Hiyo, ngoja.
Hadi simu yako.
Nimekuomba.
Si niliwaambia hii simu ni mimi nilimnunulia wakati nilimleta hii Nairobi.
Kwani si utaichukua?
Ah, nitaichukua.
Kwani rada? Cheki.
Na huyu mzee anakuwa amenyamaza hivi kwa nyumba.
Huyu wacha ni kamera anaona ndo maana amenyamaza hivi. Vitu kwa zenye huyu amenionyesha hadi wewe usifanye hadi.
Kwanza nataka tu tupate mtoto.
Wacha huyo mtoto nijue kwenye yako.
So mzee wako anakuanga shy.
Ni venye tu niko na stress.
Nijua naona watu uliona venye alikuwa anawakimbiza na hiyo kamera, huyu ni mtu anakaa shy.
Niwekee hiyo namba ya walimu hapo. Mwalimu wao class teacher. Mwalimu wao achukua roll call.
Mtoto akipatikana blue, hiyo maneno mengine itajileta. Sasa unaona ni sasa
Asiambiwe akupee mtoto wako.
Si anajua one of the two ama wote wawili wameshikana.
nataka tupigie mwalimu.
Hadi huyo mtoto anaweza kuwa ushago kwa kina huyu, ndo maana amenyamaza hivyo huyu.
Mimi kwangu sijui.
Ama wewe unajua pale mtoto wako.
Sijui.
Ndo yeye.
Wakuwa anatufanyisha kazi ya ujinga. Elvis, huyu mzee.
Huyu anaweza kuwa akijua.
Nani?
Si wewe, nyi wawili mnaweza kuwa mlishikana. Siwezi hadi shangaa nilikuwa nimejua ni nyinyi mmeshikana mkapeana huyo mtoto wangu ushago.
Hebu piga hiyo namba, piga hiyo namba.
Hiyo ni ya class teacher.
Acha niweke credit.
Mimi Nancy unaweza nifanyie hivyo wewe? Of all the people. Mimi ninge expect huyu hadi atushei damu na yeye. Wewe my own blood unaweza nifanyia hivyo?
Nimekuuliza aje? Nimekuuliza swali moja. Ulinizalia nikulele?
Sawa. Tutajua tu. Tutajua, tutaona nani atakuja kukubizu tukue hiyo jela. Juu lazima ulale ndani wewe.
Mtoto wako ulizaa peke yako, okay? Ulizaa peke yako. Na ulifaa kulea peke yako. So stop asking me.
Ungrateful bitch.
Okay?
We.
Whatever you call me.
Na. Hey, siamini mimi nimekaa hapa hivi. Wewe hadi hauwezi muuliza kwenye huyo mtoto wako.
Brother. Kuna maneno inakuanga ngumu Siku zingine unapataga maneno ingine.
Umenyamaza tu hapa. Unajua hiyo kunyamaza ya huyu?
Unajua wewe mzee wewe kwanza wewe ndio umeanzisha hii mambo yote kama hujui hivyo.
Ni mimi sikatai.
Na mniamini.
Juu unajua mtoto huwezi linganisha na mambo ingine. Unaona?
Wewe mzee kwanza wewe upunguze kutu wewe.
Kwanza makosa ya kwanza ulilala nao.
Hiyo ni kutu mingi. Punguze kutu mzai.
Hii ingine tutaongea mtoto akipatikana.
Lakini punguze.
Hebu sikia venye anakaa akirusha rusha.
Lazima upunguze. Uache kuruka hiyo.
Hiyo ingine ndio imefanya tuko hapa saa hii.
Ukiambiwa upunguze unaruka.
We.
Uache wewe hiyo mambo.
Alafu anajifanya hapa ati kijana ametulia. Wewe venye alikuwa ananirusha rusha huko ile siku tulikuwa kwa nyumba.
Na ile shati yake ya fishing is calling.
Huyu mtu, hey. We. Anajifanya hapa juu anaona kamera. Alafu worst of all ananyamaza ni kama anajua chenye huyu msichana amefanya.
Hakuna kitu najua.
Basi si umuulize kwenye mtoto wako kwa sababu mbona nakaa ni kama ni mimi napingana na dadangu
Si ndio sasa nataka tupigie mwalimu.
Mtoto wako wapi?
bure.
Kwani Hamna masikio ama masikio mumeuza?
Na mwalimu auliza mwenye tu alikuwa na basi hiyo siku.
Wewe si ulikuwa kwa hiyo nyumba?
Eh, mimi nikuanga huko.
Uliona mtoto akitayarishwa?
Eh. Ndio sasa huyu akatai.
But then, both of you, nyinyi wote wawili ni suspect.
Unajua mnashangaa, mimi nilienda nikasema hao wawili ni suspect.
Nyinyi wote wawili ni suspect.
Ah, mimi alitoka na mtoto kwa hiyo mlango, unaona?
Si mambo ya
Akasema mtoto alienda na gari.
uliona akimtayarisha?
Kwa
Ah, eh.
na akaamka akachukua wakaenda. Kutoka hapo ni hakuna maneno ingine yanayo.
Leo iko watu wanalala ndani. Mimi najua leo kuna watu
Eh?
This is serious.
wanalala ndani.
This is serious man.
Si upigie Fred.
This is serious. Na huku mguu ulifanya nini mzee? Juu hizi alama zinaonekana ni very fresh.
No. Kuchomeka.
Siwezi shangaa. Labda ni hadi ni ulevi yake aliingisha hiyo mguu kwa moto ama
Kwa hivyo pia ni mlevi.
hiyo hardware yake nini hawafanyangi huko.
Ndio walevi.
Kwani wanauza pombe kwa hardware?
Ah, si hao marafiki wake wakienda ile ya kukutana, tukutane ile masaa. Sijui ati ni game wanaenda kuwatch. Huyu unaweza inusa akiwa anaingia kwa hiyo nyumba.
Kwanza tutafute mtoto.
Anaelewa kwani ni wa timu gani?
Mimi sijui. Wewe ni wa timu gani?
Arsenal.
Naona mpati hadi hiyo kikombe.
Watu wa Arsenali inakuwa kawaida. Elewa.
Inaeleweka.
Eh.
Msijali watu wangu wa Arsenali. Hii season ni yetu, msiwari.
Kuonyesha.
Nataka ofisa afike. Hii mambo sasa kuja tatue. Nena kiasi.
Oh, umepigia? Hebu akuje. Hao wawili leo mnalala ndani mpaka nijue kwenye mtoto wako. Ni uanze kuongea mapema. Otherwise ile wewe utalala ndani wewe.
Wewe unajua sijui nimekuambia mara ngapi, sijui unataka niseme na wapi. Sasa ni kama siku hizi umeanza kuuza masikio.
Nimekuwa chizi, nimekuwa kiziwi, nini ingine unataka kuniita? Yaseme yote yatoke kwa system yako.
So, wacha nikwambie hivi. Leo nimesema mara ya kwanza, mara ya pili na tatu. Sijui pali mtoto wako na huku nizalia mtoto nile.
Ah, sawa. Ni sawa. Ni ukweli bedhe, sikukuzalia umle.
Tumesikizana.
Juu ni mimi nilimlea the first year, second year. Ni mimi nimekuwa nikimlea the whole time.
Eh, ungemlea vyovyote vile.
But sasa mi out of my own good kuona na try kusaidia dadangu, hiyo ndo makosa naweza jiambia mimi nimefanya saa hii.
Sasa hapo mimi nilikwambia unilee kweli, sijui uli.
Na si ndo maana nimekubali makosa yangu ni kukubali kukusaidia hata kama haukuniitisha.
Nyamazeni.
Halo.
Hello mkubwa.
Yes.
Uko salama?
Eh.
Mimi pia niko salama.
Yes.
Tunashukuru Mungu.
Asante.
So nilikuwa na maneno kiasi ambayo nilikuwa nataka kuzungumza na wewe.
Yes.
Sijui kama uko mahali ambapo naweza zungumza na wewe.
Call me after in the next 10 minutes.
Sawa, 10 minutes.
Hesabu tu 10 alafu pia unipigie.
Sawa sawa mkubwa.
Okay.
Thank you.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.